Shalom mtu wa Mungu popote pale ulipo, karibu na tukwambie tu kwamba maandalizi yametamatika kuelekea siku ya kesho, siku ya hitimisho ya kongamano kubwa Operation Komboa Misukule, siku ya kesho, siku ya Jumamosi mapema kabisa kuanzia saa 6 mtumishi wa Mungu atakuwepo hapa madhabahuni kwa ajili ya kukuhudumia. Na kumbuka tu kwamba siku ya kesho mtumishi wa Mungu alitoa maelekezo siku ya jana, vitu ambavyo unapaswa kuzingatia. Enoki, tulikuwepo hapa kuanzia siku ya kwanza kongamano lilipoanza mpaka hii leo siku kesho kongamano linakwenda kutamatika. Unataka kumwambia nini mtazamaji ambaye anajiandaa kwa ajili ya kufika kesho hapa Imani?
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wale wote ambao tulishirikiana kwenye ibada ile tangu ile siku ya kwanza, na kesho tunakwenda kutamatisha.
Ndio.
Tuliona miujiza mingi katika ibada hizi za katikati ambazo tulikuwa tunaendelea na kongamano kubwa la Operation Komboa Misukule.
Ndio.
Tuliona wengi walivyofunguliwa. Mtumishi wa Mungu alitoa mzao wa mzabibu na tuliona vingi ambavyo vimetendeka kwa watu.
Ndio.
Tuliona baada ya kumwaga ule mzao wa mzabibu, ule mama akashangaa yule nyoka wametoka. Akawaua wale nyoka watatu.
Wale nyoka watatu.
Kwa hiyo ni muujiza ni mingi. Tumwambie tu mtazamaji pia ambaye anatutazama kwamba siku ya kesho sio siku ya kukosa, ni siku ya kuja kukusanyika kwenye hema kubwa la Huduma ya Ukombozi kwa ajili ya kuendelea na hiyo operation ambayo kesho itakuwa tamati.
Ndio.
Na pia mtu anayetoka nyumbani asikubali kutoka mwenyewe, na akubali tu kuja na rafiki yake, ndugu yake, lakini pia aje na picha ili tuje tuwaite.
Ndio.
Kama kuna ndugu yako alifariki kwenye mazingira ya kutatanisha, siku ya kesho ni hitimisho ya kongamano. Hatujui lini tena Mungu atarejesha mafunuo kama haya.
Ndio.
Kwa hiyo siku ya kesho ni jukumu lake kuhakikisha kwamba anawahi mapema au tunawahi mapema hapa kwa ajili ya kuendelea na zoezi hilo.
Ni kweli kabisa kama ambavyo mwenzangu hapa amesema mtazamaji kwamba tumeshuhudia kwa hizi siku 4 zilizopita, tulishuhudia matendo makuu hapa Imani, tulishuhudia watu wakifunguliwa, watu wakipata kazi. Pia kuna ushuhuda mmoja Enoki, nafikiri huko hapa kwenye simu pia tunaweza tukausoma, na pia kesho kama yule ambaye ametuma ushuhuda kwenye grupu ataweza kufika pia, nafikiri atashuhudia hapa. Lakini niliona mtu ametuma ushuhuda kwenye grupu hapa la Huduma ya Ukombozi akieleza jinsi ambavyo kongamano hili lilivyomtendea makuu baada tu ya kufika siku moja. Yani anasema tu kwamba nilipofika tu hiyo siku basi nikaona Mungu akinitendea. Huu hapa ushuhuda, labda ni usome Enoki na mtazamaji aweze kuona. Anasema Bwana Yesu asifiwe wana ukombozi. Mimi naitwa Agnes, natokea Mji Mpya. Mungu wetu anajibu kwa moto. Ninao ushuhuda, nimeona Jumamosi ni mbali na yani ameona sasa kwamba kesho Jumamosi ni mbali kuja kutoa ushuhuda. Anasema kwamba ushuhuda nimeona Jumamosi ni mbali, napenda kumshukuru sana Mungu, amemuonekania wifi yangu, alitoka mkoani amekuja mara moja tu leo kwa siku ya kwanza hapo Ukombozi, alivyokanyaga tu ardhi ya Ukombozi moja, siku moja kwenye maombi kuhusu swala lake la kazi ambalo lilikuwa linamsumbua kwa muda mrefu na alikuwa anatafuta kazi kwa muda mrefu. Mtumishi wakati anahubiri akapokea simu. Baada ya kutoka nje kwenda kupokea simu akakuta ni simu ya kazi kwamba amepata kazi.
Amepata
Maana yake ni nini sasa katika ushuhuda huu Enoki? Ukija na imani hakika Mungu atakujibu. Kikubwa tubeba imani yako, lakini pia tumeona kwamba pia msukule tu Enoki sio wale watu waliokufa. Pengine unaweza ukawa upo hai, una vigezo vyote vya kupata kazi, lakini kazi yako ikawa imechukuliwa, imewekwa msukule, inatumikishwa, imezikwa. Lakini baada ya kuja tu wakati mtumishi wa Mungu anafundisha, yupo kwenye mahubiri, anapokea simu, anaambiwa kwamba unatakiwa kuwasili kuripoti kazini kesho yake ambayo ni leo Ijumaa. Huwezi kuamini, na amekuja tu mara moja.
Mara moja.
Mara moja. Kwa hiyo nataka nimwambie tu mtazamaji kitu kimoja. Kesho ni zamu yake aweze kufika na aje atamuona Mungu, na labda tu tutoe maelekezo Enoki namna ya kufika hapa Imani siku ya kesho.
Kwa mtazamaji anayenitazama pengine yuko mbali, anatamani kuja kushiriki na sisi baada kwa siku ya kesho.
Ndio.
Nikianzia na watu wanaotokea mjini Arusha, wapande magari yanayokuja Kikatiti au Moshi.
Naam.
Mwambie tu kondakta nishushe kituo cha Sabato.
Ndio.
Sabato unavuka lami upande wa chini, ni mita chache sana kufika Huduma ya Ukombozi ilipo, sio mbali. Huduma ya Ukombozi ipo eneo la barabarani na sio mahali pa kupotea. Lakini pia kwa yule ambaye anatokea Moshi mjini, apande magari yanayokuja Arusha na mwambie tu kondakta nishushe kituo wanachoita Sabato.
Kabisa.
Na moja kwa moja watakuwa wamefika hapa, na saa 6 mtumishi wa Mungu atakaposimama tutakuja kuwaita au kuita biashara zetu au kuita wale ndugu zetu waliofariki kwenye mazingira ya kutatanisha na kuita maisha yetu kwa ujumla yaliyowekwa kwenye maisha ya usukule.
Naam, tukukumbushe tu mtazamaji vitu vya kuja navyo. Njoo na picha ndugu yako ambaye ni mlevi kupindukia, amekufa katika mazingira ya kutatanisha, amepotea kwa muda mrefu nyumbani. Njoo pia na kiwakilishi chake chochote, aidha hata kama ni nguo, mtumishi wa Mungu ataweka mkono wake na hakika utamuona Mungu. Nachokushauri tu mtu wa Mungu, kikubwa ambacho unatakiwa kukibeba kesho ni imani yako. Imani yako inatosha kuja kukufungua na hakika utamuona Mungu. Nyuma ya kamera ni MC Tony, mimi naitwa Imani Michael na mwenzangu alikuwa ni Enoch Kioto. Kutakia wakati mwema, twende tukatazame matendo makuu na yale yaliyotokea katika siku hizi nne tukielekea kesho kwenye hitimisho.